TheBarTender.
Ah, sijachelewa chief bwana. Hamna, inakuwaje? Kama kawa nivalishe mwanangu kwanza hiki kidude.
Babako wauni sio watu wazuri.
Oho. Wao ni watu wazuri baba yako. Tuko live na maisha.
Inakuwaje mwanangu?
Mkude inakuwaje?
Da mwanangu kama kawa.
Karibu sana.
Asante bwana.
Afu Masaki ndo haujagi wewe.
Ah, mwanangu mimi tokea nizaliwe ndio leo nafika maeneo ya huko.
Tokea uzaliwe ndo unafika Masaki?
Hii mwanangu, mimi si mtoto wa Mwananyamala Kitale huko.
Mtoto Mwananyamala. Bwana tusaidie hii mwanangu. Kama nakosea hivi.
Nikasema bwana ngoja leo nipite pite huko.
Bwana karibu sana mwanangu. Mimi nilikuwa nimechomoka kidogo maeneo.
Nimcheki mwanangu.
Ndo nimerudi chap afu tumekutana sasa.
Bwana mwanangu haina shida.
Alafu ujaji huko.
Mimi kwanza nikupe pongezi.
Ndo nakubali, nakubali bwana.
Pongezi. Yaani bonge moja la idea.
Nakubali mwanangu. Tupo huku mwanangu, tumetulia kama kawaida.
Ah. Wakati naingia hapa nikasema mdana anaongea lugha gani?
Ehe.
Nikapita nikakutana na mzungu kwanza nikamtest.
Ehe.
Good afternoon, hi.
Hai. Kusikiliza.
Nikanijibu akana wewe ataendelea.
Ehe.
Na niongele.
Ukajua hapa itakuwa tatizo hili.
Nikampiga zambali tu babako.
Sawa, bwana leo tukuchikie nini? Tunakaa kwenye nini leo?
Mwanangu mimi juice.
Juice. Hivi unyagi pombe? Juice tu leo.
Mimi pombe mwanangu.
Bwana Duli.
Tofauti.
Duli. Ngoja mwanangu anakuchekechea kule.
Haina noma mwanangu.
Aha, yaani tukae kitaalamu kabisa.
Haina noma.
Hivi wakati unatoka Morogoro kuja Dar es Salaam, ulikuwa unategemea kitu gani kikutoe kwenye muziki?
Ndio. Kwenye mziki
Ah.
kipindi hiko tuko na wimbo, nyimbo hizi za kitotototo tu.
Mhm.
Niko na wimbo wangu mmoja unaitwaje huu?
Ehe. Ehe. Unaitwaje?
Unaitwaje? Ngojani wasimulie washikaji, mkasaloni kutamie washikaji.
Ehe. Ehe. Hiyo ilikuwa ngoma ya zamani. Ndio ulikuwa unaimbaga hiyo.
Linanyina nipate tambua shemeji yenu anavyonisumbua.
Ehe. Nakubali, nakubali.
Hii mwanangu nimefika huku game gumu.
Ehe.
Nikaona sasa haya mambo haya, nikaachana na muziki.
Ehe. Ehe.
Nikaachana na muziki katika kuwaswaso, nikakutana na mtu mmoja anaitwa Tuesday Kiangala.
Tuesday Kiangala. Nakubali.
Ndio tamthilia yangu ya kwanza kabisa nafanya, inaitwa Rangi ya Chungwa nafikiri.
Rangi ya chungwa.
2002 Rangi ya Chungwa, kaja kafanya Ua Jekundu, Ua Jekundu ikajaga Jumba la Dhahabu, ndo safari.
Okay. Ndio safari ilipoanzia. Ndio kaondoka kabisa.
Watu Kitale, Kitale, Kitale.
Kitale, Kitale, Kitale. Ndio safari kumbe ilipoanzia pale. Safi.
Safari ilianzia hapo.
Hongera sana bwana kwa maneno ya kuambiwa. Tamthilia moja kali sana. Alafu sikutegemea kama tungefikia kule.
Hatari.
Tulianza kama utani. Mimi kila siku nilikuwa naiona tu. Lakini sikutegemea kama ingefikia sehemu ile.
Bwana nashukuru.
Viko vyako mwenyewe au kuna watu wengine mule?
Kwenye upande wa uandishi ni akili yangu mwenyewe.
Mhm. Okay. Bonge la tamthilia mzee.
Katika upande wa crew yangu pia ni akili yangu wenyewe pamoja na umoja wetu wenyewe.
Mhm. Okay, okay.
Lakini katika watu ambao wanaotuwezesha nyuma yetu ndo tunamzungumzia Bwana Majizo.
Aha. Okay. Ndio anasimamia kwenye kila kitu.
Ndo anasimamia kila kitu.
Hongera sana, tamthilia nzuri sana. Yaani mimi nikifurahi nikiangalia kitu kizuri waga siwezi kujivunga, lazima niongee ukweli.
Bwana nashukuru.
Hivi bei yako ya viatu waga ni shilingi ngapi unaanziaga?
Nashukuru. 150,000.
150,000. Hapo unachezaga hapo. Ndio inakuwaga sehemu yako hiyo.
Yani zaidi ya hapo huo sasa ni ukorofi.
Ukorofi kwa nini?
Sasa mwanangu, mimi nisikusumbue sana katika hili, ika nayo pembeni.
Ehe. Ni swala ambalo wewe hulita mkude hahitaji mwanangu, hataki kusikia hilo swala. Kwa hiyo tuna nakubali show show.
Mwanangu nimetembea juani.
Baba.
Nimetembea juani kwa natafuta kiwanja Geza Ulole.
Ehe.
Wala hata nisikushangaze baba.
Kwa hiyo ni kwamba imeshaisha tayari. Nurie, kazi ipo huku ndugu yangu.
Duli.
Sasa sikiliza Mkude.
Ndio.
Kuna Kitale Kuna Mkude Simba, kuna Lufufu, au sio? Kuna BWAKILA. Hizo ni nickname zote ambazo unazitumia.
Yeah.
Na ni watu au ni character ambazo unazivaa.
Yeah.
Lakini kazi yake ni biashara na unatafuta hela kwenye hizo character ambazo unajiita.
Yeah.
Ni character ipi kati ya hizo ambazo nimekutajia unapata pesa na inaingiza pesa nyingi sana kwako?
Mkude Simba na BWAKILA.
Na BWAKILA. Kwa nini Mkude Simba na BWAKILA ndio inaingiza sana pesa?
BWAKILA ni mtoto ambaye ametokea kupendwa sana na anatumika sana kwenye mavitu mengi mengi sana.
Okay.
Na Mkude naye pia anatumika sehemu nyingi nyingi sana za kupatia pesa. Ingaje hawa watu ukitaka kuwapata unawapata sehemu moja, lakini nimepewa free kwamba katika mambo yako mengine, katika makubaliano yetu, ruksa.
Okay. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo napokea simu nyingi sana kuhusu Mkude na BWAKILA, simu nyingi sana.
Na BWAKILA ndio simu nyingi sana zinaita. Hivi mara mwisho kuongea na Mpoki na Joti kwenye simu ilikuwa ni lini?
Joti nimeongea naye juzi tu, nilikuwa nataka ninunue Haria. Akanambia mdogo wangu, unajua mimi Joti nimeanza naye kitambo sana eh?
Yeah.
Kitambo sana, ila watu waga hawajuagi. Lakini tumeanza kitambo tokea yeye anakaa Kigogo, mimi nakaa Mwananyamala.
Back in the days. Okay.
Tumeanza kuwaswaso kitambo tokea tunatembea mashuleni kufanya comedy comedy zetu ili tupate zile kiingilio shilingi 50,000.
Ulikuwa na Joti. Okay.
Tushai kwendaga shule sisi, kumbe hiyo shule kumbe kuna walimu wamekufa muda, yani muda si mrefu, yani kulitokea msiba hapo shule.
Bwana. Yaani kulitokea msiba muda sio mrefu. Afu na nyinyi mkaenda kufanyaje?
Yani kama wiki moja hivi. Afu sisi tumeenda tumetimba shuleni pale kwenda kuomba, jamani, sisi wasanii tunataka kuchekesha, kuna kile kiingilio shilingi 100 100.
Nataka kuchekesha. Afu watu wamepata msiba. Oya wewe, balaa zito.
Kwa hiyo sasa wale wanafunzi kipindiko sisi hatuonekani kwenye TV, tukasimamishwa pale mstarini. Walimu wakatuuliza, nyie kwani mnajulikana julikana? Akamwambia eh. Mstarini pale akauliza wanafunzi, mnawajua? Wanafunzi ndio. Kina nani? Walimu wapya. Babako au ni watu wazuri.
Babako, wauli sio watu mwanangu wewe.
Kwa hiyo
Iko ndo kizazi jeuri sasa. Wakati hauna gari, kuna maisha fulani ulikuwa unapitia kupanda kwenye magari hawana.
ndio.
Kitu gani kilikuwa kinakukera sana?
Mnaweza mkapanga safari labda tunaelekea Masaki. Afu katikati yeye kumbe akapokea simu. Oya mwanangu, inakuwaje? Shwari, kuna 1 2 3. Njoo hivi. Mnageuza, mnarudi. Mnapokwenda safari yenu kumbuka kwamba mnaenda Masaki. Hamjafika Masaki, mmefika sehemu aliyoitwa, anapigiwa simu tena mwende labda Manzese. Kwa hiyo unakuja kujishangaa wewe ni mzururaji tu kwenye gari la mshikaji ambao mlitaka kwenda kupiga dili Masaki, matokeo yake anapiga dili zake zingine, ile dili yenu ile haipigiki.
Unazunguka tu raundi nyingi.
Sasa unashindwa kusema, kuongea kwa sababu gari sio yako.
Kweli.
Umeomba lift tu jamaa kusapoti mkapiga ile dili yenu. Wakati mnaenda zinatokea dili zingine lakini ni za kwake yeye, wewe haikuhusu.
Haikuhusu.
Kwa hiyo unakaa tu sometime unakula ganja, yani umwambie ila una mind yani.
Unavunga, yani sema unavumilia tu kwa sababu unataka si lifti baba.
Unakuza, vipi? Mpaka umenuna? Sijanuna baba.
Kwenye crew yenu pata demu mzuri kawaida tu, kwa sababu tayari tamthilia mnao. Kwa hiyo mkitaka mademu wazuri mnawaita, michezo inaendelea, afu mkishamaliza mnaweka kwenye simu, wanaigiza, wanaenda mjini. Kutana na mtu anazungumza hivyo unaweza kumkataa
Kwa upande wangu hilo sio kweli.
kwenye crew yako.
Kwenye crew yangu kitu kama hiko hakuna. Yaani kila niliyemhitaji kwa ajili ya kuja kufanya tamthilia yangu, alipokuja nikimuona kama hafai,
Bwana mzee, mambo vipi? Uko poa? Karibu sana bwana. Rap City Masaki. Bwana, leo tunakaa kwenye nini leo?
niambie mzee baba, nijua msaga sumu.
Unajua msaga sumu? Kwa nini?
Nimestuka akasema huu vitu vizuri kavijulia wapi?
Ushiko vipi?
Nikasema wewe kwani sima
Fuata nini? Katokea wapi? Bwana karibu sana mzee. Tunakaa kwenye nini leo mwana? Pepsi. Pepsi. Safi, nakubali bwana. Duli.
juisi baba unasahau.
Juisi yake alafu mchekie na mwanangu Pepsi hapa. Tuishi. Turudi kwenye watoto wakali baba.
Mbona asahau juisi?
Mbona kama nasahau juisi? Bwana Duli, Mkude cheza naye. Kwanza umemkata jicho kwanza anajisahau sana.
Najisaulisha.
Nakubali.
Mara nyingi huwa nikihitaji wasanii wa kufanya tamthilia yangu, huwa naandikaga kwenye akaunti yangu ya Instagram kwamba tunahitaji wasanii wa kushiriki tamthilia ya Maneno Nakwambia.
Yeah. Okay.
Wale watakaofika pale pale, mimi nikishafanya interview, nikishajua wewe Huwezi kufanya hiki tunachotaka kukifanya, au nitachukua muda kukuelekeza kutokana na sisi tuko kwenye spidi pale pale nakuambia.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo watu wengi niliowachukua ambao wanakaa kambini ni watu ambao kwenye story kila siku wapo kwenye story. Kwa hiyo swala la kusema sijui kumchezea mtu, sijajua bado ulimaanisha nini.
Kuwachezea si ndio wao kuwa nao kimapenzi au kuna nini?
Yaani kumchezea, kucheza tamthilia au kufanyaje?
Sio tamthilia, mapenzi.
Mbona juisi ipo nyingi lakini.
Ipo ya kutosha, si Rapsody Masaki ndugu yangu. Ya kutosha ipo.
Nauliza.
Kwa hiyo tunaipiga tena chapu. Leo kuzito. Tuendelee mwanangu.
Ndio.
Tunawachezea tuwachezee.
Mimi siwachezei.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakufahamu?
Mimi sio rahisi tu.
Yeah.
Mimi nafahamika.
Unafahamika. Unataka rais akufahamu kwa staili gani au amfahamu Mkude kama mtu gani?
Yaani anifahamu kwamba Mkude ni kijana ambaye anataka kulitangaza taifa hili, nchi yetu hii ya Tanzania kupitia sanaa yake.
Yeah.
Kwa sababu mbali na Mkude mimi na brandi nyingi kama ulivyosema.
Okay.
Kuna Kitale, kuna huyo Mkude, kuna BWAKILA, bado kuna huyu Rufufu Junior.
Okay.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais nafikiri analifahamu hili, yani haina haja kubwa sana ya kujiintroduce, anafahamu kwamba kuna mtu anaitwa Mkude.
Kuna vitu ambavyo unapitia kwenye maisha, kuna vitu ambavyo unakutana navyo na vingine ambavyo unaviona kabisa haviko fair, lakini inabidi uvifanye tu kwa sababu hakuna namna. Ni vitu gani ambavyo unakutana navyo na unaona kabisa hivyo haviko fair
Mimi sio mvutaji sigara, wala sio mvutaji bangi, wala sio mnywaji pombe, lakini inatokea karakta yangu ya Kitale inamhitaji Kitale aonekane anavuta bangi.
kabisa? Du.
Sasa ingawaje mimi sivuti bangi, nanunua hata sigara kwa ajili ya kuongopea tu watu, ili mradi niweze kuvuta watu wapate image ya huyu muuni anavuta bangi, lakini mimi kumbe mazoezi.
Kwamba huyu jamaa muuni huyu, anakula vitu tunaishi naye huyu, kumbe mazoezi. Siwezi kuoa kwa sababu naogopa wauni watakuja kutembea na mke wangu. Hiyo ni story ya mwana anazungumza kitaa kwamba yeye hawezi kuoa kwa sababu anaogopa wauni watacheza naye. Ukutana na kauli kama hiyo inakukata kiasi gani? Au unaweza kumwambia nini huyo mtu?
Mimi naona ni ujinga tu wa ndio maana nilikuwa nakwambia
Tuongeze nyingine. Dulie, tupige tatu. Tuendelee mwanangu.
hivi mwanangu,
Nakubali. Nakubali Mkude.
umeona?
Shosho, glasi ya tatu.
Unasikia?
Hawasikii.
Mimi naona kama upumbavu tu, kwa sababu hili jambo kuoa ndoa liko pande zote zote, kwenye dini zote zote, kwenye makabila yote yote, inatambulika kisheria ya makabila, kidini, kiserikali.
Yeah.
Sio, unanielewa vizuri? Umenibadilishia
Leo utapiga ladha zote. Yaani wewe mpaka ukae sawa.
hii ya mwisho.
Kwenyewe mwe. Umo kwenyewe.
Nanasi. Kwa hiyo
Safi Duli.
mimi ninachowashauri watu, ndoa inabaki kuwa ndoa, na heshima ya ndoa mpaka ikifikia hatua mkeo anaamua kutamani mwanamume wa nje, usikimbilie kumtazama yeye mapungufu yake.
For sure.
Kwanza jiangalie wewe uko sawa.
Uko sawa?
Ndoa nyingi wanaume tuna mapungufu mengi mengi makubwa sana. Sina nielewa. Dunia iko spidi sana, na hata wasichana wa kileo katika makuzi, teknoloji imebadilika, mitandao mingi, kwa hiyo unakuta vishawishi vimekuwa vingi. Sasa kwa sisi wanaume ambao tayari tumeshaoa, wasichana ambao tunakutana nao sasa hivi
Bwana, kuna mwanao sio anakuita kule.
wanaiga mataifa mengine haya, mtihani kweli kweli. Kwa hiyo utakuta sisi ndo wa kwanza kuziharibu ndoa zetu.
Okay.
Mwanamke ana uwezo wa kuvumilia au kuto kutamani, au anaweza katamani lakini asichukue maamuzi.
TheBarTender.
Tororo boy.
Tororo boy. Jamaa wajue sometime wanakuwa kama role model wangu. Alafu sometime naona kama jamaa analanduka nini.
Ah. Mbona kama network inakuwa busy? Ama
Lakini kimsikiliza vizuri ndani yake ana ukweli wake kupitia yeye mwenyewe.
oh sure.
Kosa analolifanya yeye kuwa convince watu wengine waamini kile ambacho anakiamini yeye au amefanyiwa yeye.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hayo ndo mapungufu ya Dudu Baya. Mfano mimi, wapo wengi walionikosea na wapo wengi walionisaidia mpaka mimi leo hii nafika hapa.
Yeah.
Lakini leo hii sitamani mimi hata wewe ujue nani ambaye alinikosea mimi.
Okay.
Sawa?
Yeah.
Ila natamani ujue nani aliyenisaidia mimi. Sitamani hata siku moja ujue nani aliyonikwamisha mimi. Mwanamume unatakiwa uwe na kaba. Mwanaume kaba, mwanaume kaba, mwanaume koromero, mwanaume kaba.
Aba.
Ili jamaa hana au kama analo alivumilia sana, lakini
Imeshindikana, inabidi tuyabwage tu.
imeshindikana, inabidi tuyabwage.
Tuyabwage.
Kwa namna moja au nyingine yanaweza yakasaidia kuwafumbua wengine,
Ila kwa namna moja au nyingine,
yanaweza yakasababisha matatizo makubwa sana.
ulishawahi kutumia pesa ili upate penzi?
Labda kwenye kutoa barua kumuoa mke wangu.
Back in the days kitambo.
You know,
Kabisa. Unaheshimu sana pesa yako eh?
sana.
Tunaongeza kingine umwe. Niambie. Vipi?
Toilet.
Toilet, goma limeshika. Kubali vitu vingi. Toilet kule mwanangu, unanyoka ukitoka hivi, unanyoka moja kwa moja mpaka chooni.
Wapi? Oh.
Ah, moja kwa moja mpaka chooni. Yaani nikuelekeze hapa. Moja kwa moja pale.
Pale.
Yeah.
Bwana chooni si ndapo. Nakuaje mzee?
Ah.
Kama kwa. Mambo vipi baba? Tupo bwana.
Kude.
Oyo.
Tunaongeza ile.
Bwana nipige tena juice, kumbe choo kipo hapa.
Bwana mwekee juisi yake bwana wewe, tuende naye sawa. Samkude.
Weka.
Unajua
Ndio baba.
Pierre Liquid Konki Fire.
Hatari sana.
Hatari sana eh?
Iko juu.
Yuko juu. Kumbe unamuonaga.
Bwana yule jamaa hatari sana.
Hivi yule jamaa maisha yake kwa sasa hivi ni kitu gani ambacho wewe umejifunza kwake?
Usikate tamaa na maisha.
Usikate tamaa na maisha. Kwa nini?
Yani inawezekana kitu chochote ambacho unakidharau kinaweza kukutoa kwenye maisha.
Okay.
Yani sidhani hata kama yeye alishawahi kufikiria kwamba itafika kipindi nitakuja kufanikiwa. Unajua kitu kidogo sana kakifanya yule jamaa eh? Afu kimekuja kimekuwa kitu kikubwa sana. Yaani kiasi kwamba kuna nchi za watu unajua wanajua yule ni msanii sio ya Bongo Flava, sio wanajua sio msanii gani. Unajua nimeshangaa kuona panda ndege itaenda kwenye show.
Mwana kaenda kupiga show.
Show ya juisi, show anaenda kufanya nini huyu?
Nakubali.
Nikajiuliza nikasema maisha kweli bwana, mtu hutaki kukata tamaa.
Okay.
Kwa hiyo jamaa sasa hivi anaingiza pesa. Huwezi kusema kindezi.
Kindezi.
Kindezi lakini sio kindezi. Kwa sababu huenda labda akili yake mwenyewe alijua hiki kitu tunachokifanya hii sio liquid. Iko juu, sina nini. Alikuwa anajua kuna siku itakuja kunitoa. Hakuna sehemu alioniacha hoi yule jamaa kama alivyoruka jukwani kufika chini mguu.
Afu na mguu kaenda pale pale. Mwenetu akapata kreki kwanza.
Nika jamaa timamu huyu.
Iko sawa kweli?
Yuko sawa kweli, ndio kuna comedy. Hii comedy imepitiliza too much.
Nakubali. Imepitiliza. Sawa, ukija Rhapsody tunakulaga okay. Tukikaa hapa au sio, iko kitu kikalia. Kuna kitu kinaitwa CO, choose one, au sio? Unachagua kitu kimoja tu au unataja kitu kimoja tu, basi haina maneno mengi sana. Ushanielewa? Kwenye upande wa Bongo Movie tuna waigizaji wengi sana. Choose one. Wema Sepetu, Jacqueline Wolper.
Wema Sepetu Jakimo.
Choose one.
Wema Sepetu.
Wema Sepetu. Okay. Gabo Zigamba.
Gabo, usimalizie.
Gabo Zigamba number 1 Bongo Movie.
Rich Mavoko, Rayvanny. Choose one.
Morogoro na Mbeya. MKudeSimba na Rayvanny. Yani Morogoro Mbeya. Mkataa kwao.
Rayvanny, Rich Mavoko.
Mkataa kwao Mtumwa.
Mtumwa. Rich Mavoko. Nandy, Ruby.
Ruby, unajua kama nivuruga hapa namtafuta huyu Nandy, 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 Nandy. Ruby.
Nandy, Ruby.
Ruby, Ruby, Ruby najua.
Ruby, eh?
Hata kwa nani hapa Rich Mavoko na Rayvanny.
Sawa, choose one. Na Rayvanny.
Ni Rayvanny.
Ni Rayvanny. Sio Rich Mavoko tena.
Hapana, sio Rich Mavoko.
Kwa Rich Mavoko tumepiga chini. Ila mkataa kwao?
Mkataa kwao mtumwa, lakini Rich anatokea Morogoro, Kilosa.
Rich Mavoko anatokea Morogoro, eh? Naona anatokea Morogoro. Umemkataa mwanao wa nyumbani.
Kwetu sisi Mvumi, kwao mbele Turudewa. Ni majirani wa karibu sana.
Nakubali.
Mkataa kwao mtumwa, lakini Rayvanny anajua.
Jua.
Yaani mimi namkubali kabla hajawa Rayvanny, namjua Raymond.
Nakubali.
Sawa?
Waigizaji bora kwa mwaka 2018, mwaka jana. Tu imagine nafasi ya tatu alikuwepo MKudeSimba. Nafasi ya pili na ya kwanza unahisi nani angestahili kukaa?
Nafasi ya tatu MKudeSimba.
Ya pili na ya kwanza imebaki. Wewe ungemweka nani pale?
Nafasi Joti.
Joti. Namba ngapi? Moja.
Namba moja.
Mbili angekaa nani?
Mpoki.
Kwa nini hao wawili umewataja?
Ama jamaa sisi tuna mashindano makubwa. Unajua kitambo, nikwambia kitambo naelewa kitambo.
Yeah.
Yaani tunapambana kitambo.
Ukipewa nafasi ya kuongea na waendesha bodaboda Dar es Salaam, dakika moja tu, kauli yako ingekuwa ni ipi kwao?
Element. Hakikisha abiria wako anavaa.
Elements zina nini? Kwani hawavai?
We, nataka nimbutue mtu leo.
Leo wapi?
Uwasibu pale.
Aha.
Nataka yani sio kafanyaje fanyaje yani.
Kafanyaje?
Yaani ndo nina mambo yangu, ndo nawai nishavurugwa.
Ushacharuka yani. Ehe.
Alafu yeye anakuja afu nikamwangalia pumbavu, una element hata ningekugonga nisingepata kesi.
Nakubali. Umeona kinachoendelea pale? Watu nini wamekaa hivi TV na nini? Hebu tupigie moja ya lufufu kwanza.
Du. Ngoja kwanza nipige hii. Juisi zipo mwanangu eh?
Zipo, watu wako busy. Hebu tupigie tele moja ya lufufu kwanza.
Ndugu wapendwa watazamaji wetu, picha yetu ya leo inaanzia katika jiji la Los Angeles, Marekani, na sterling ya picha yetu si mwingine ni Jean Claude Van Damme. Wakati akiwa na nyampula maeneo ya Manzese Tandale kwa mfuga mbwa, ndipo alipotokea mdada mmoja. Wewe dada, umetokea wapi? Kaenda na maji. Inatosha bwana.
Nakubali. Kuna watu ambao wanafuatilia kazi zako. Sijui unanielewa? Na wanakuwa inspired pia na kile ambacho unakifanya. Lakini at the same time pia wanatamani kujua maisha yako ili waweze kuwa inspired pia kwa sababu wanakufuatilia. Lakini BWAKILA sio mtu wa kuonyesha maisha yake mtandaoni, anaishi hivi, anaishi hivi, ana gari hii, ana nyumba hii, ana nyumba hii. Kwa nini sio mtu wa hivyo?
Funika kombe mwanadamu apite.
Hatujajenga kule. Hutaki kabisa.
Tuache hizo story.
Kwa nini?
Mimi nyumba ya nini bwana? Mimi nanunua magari.
Kwa nini BWAKILA?
Mimi nalala kwenye gari, nyumba mimi ya nini?
Kwa nini sasa hutaki?
Sitaki kujenga bwana. Naweza nikafa muda wote.
Hivi unapokaa na Stan Bakora mara nyingi sana huwaga na kushukuru kwa kitu gani?
Stani kwanza anajenga.
Okay.
Ananishukuru, yani kujenga tu, kuanza kujenga Kigamboni.
Kama Stan anajenga ina maana yeye tayari mjengo upo. Kwa sababu Stan si ndo tumemleta town au inakuwaje?
Hamna. Inawezekana ukatangulia mjini alafu ukawa kidogo chenga pia vile.
Chenga pia. Mazoezi yani hamna jambo.
Mazoezi.
Nataka nijue shukrani ya Stan kwako inakuwaga ni ipi?
Anashukuru kwa vitu vingi.
Kama kipi?
Kumfikisha pale alipofika.
Aha.
Kwa sababu alikuwa na ndoto hizo muda tokea uhai wa marehemu Hussein Ramadhani Mkieti, Sharo Millionaire.
Okay. Bwana glasi za Mkude hizi. Tunazikuta nyingi tu.
Kwa sababu juisi si bado ipo.
Bado ipo baba.
Hivi dumu kama hilo bei gani hilo?
Dumu lote. Mkude mtulia. Tukupe lote. Inabidi tuanze kuhesabia glasi sasa.
Nimeuliza bei. Mimi situmii kilevi chochote alafu
Nakubali. Hii ngapi duli? Lo shosho.
Hii ya nne. Tunaenda ya tano sasa.
Sasa mkihesabu hivyo mnakosea. Kwa hiyo baada ya Sharo kufariki mimi ndo nikachukua dhamana sasa ya kumlea Stan Bakora.
Okay.
Kwa hiyo ndoto zake amefanikisha kupitia kwa Mungu wa kwanza, mimi wa pili.
Okay.
TheBarTender.
Hii hapa ni gari, hii hapa ni lami. Si unanielewa? Hii ni Lambo. Mimi nataka uiendeshe hii gari, uizungushe, alafu uje uipaki parking namba 6. Ehe, dakika yako ni moja tu. Na ukifeli nina swali kwako. Uko tayari? Tuko vizuri eh? Good to go. Safi. Usije ukatoka nje. Dakika yako ni moja tu. Ushatoka tayari.
Aha.
Kwa nina swali kwako.
Karibu.
Uko fresh?
Niko fresh.
Yaani dakika moja tu hujamaliza.
Niko fresh. La, michezo ya watu wa Masaki.
Uko fresh? Au nikupe ofa?
Nipe ofa.
Nikupe ofa nyingine?
Nipe ofa.
Good to go.
Ah.
Tunaianza upya. Okay, let's go. Michezo ya watoto wa Masaki. Parking namba 6 eh? Dakika yako ni moja. Nakubali, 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 nakubali Mkude. Nakubali, parking namba 6 hiyo hapo. Dakika yako ni moja tu.
Aya.
Aya. And the time is over, au sio? Muda umekata.
Ah.
Kwa hiyo nina swali moja kwako. Uko tayari?
Uliza.
Hivi si mkazi wa Morogoro?
Naam.
Ndo nyumbani?
Ndio.
Ndo ulikotokea?
Kabisa.
Hivi jina la mkoa wa Morogoro lilitokana na nini? Kwenu kabisa.
Munokae kabisa nenzaliwa baja Morogoro leo ebali dijina jina Morogoro.
Kwa nini panaitwa Morogoro?
Kwa nini panaitwa Morogoro? Ah, fasha kuna hadisiaga mama hiyo. Na hapa ndo huwezi kupiga simu wala nini.
Piga simu, unaruhusiwa.
Eh?
Unaruhusiwa kupiga simu.
Nampigia Kasalimu.
Weka loudspeaker kabisa.
Mama atakuwa na swali sasa. Salamu alaykum.
Halo.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam, aje vipi?
Safi. Kasalimu.
Eh.
Hivi mkoa wa Morogoro
Eh.
kwa nini umepewa jina la Morogoro?
Tu kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Azizi bwana, alikuwa anapiga ile story. Ila sikumbuki vizuri. Ngoja nitafute namba zake hapo nikutumie.
Ah, unafeli sasa, mimi niko kwenye interview. Ushakosa hadi wewe mwenyewe umekosa vile vile. Haya.
Tumefeli.
Tumefeli.
Lilitokana na mto ambao upo katikati ya mji wa Morogoro.
Kitu kama hiko.
Na mji wa Morogoro na hilo jina Morogoro ni kwa sababu ya sauti ya maji. Tuko vizuri eh? Morogoro ndo nyumbani unajua. Alafu tumeshindwa.
Kweli.
Umeniangusha sana Mkude.
Kweli kabisa.
Tunaendelea. Round zetu ni mbili, si ndio?
Ah.
Next time najua huwezi kufeli. Tunaanza tena, dakika yetu ni moja. You good?
Paki ni hiyo ile.
Parking namba ngapi unaitaka? Chagua basi.
Mimi nahisi kama hii namba 8 rahisi.
Namba 8. Tuweke namba 7 basi tukae kibingwa, si ndio?
Namba 7 eh?
Yeah. Usitoke nje ya lami. Round zetu ni mbili tu. Hii ndio ya mwisho.
Sijatoka.
Tumeshatoka tayari.
Amna, amna, amna.
Tumeshatoka nje ya lami.
Amna, amna, sija.
Tumeshatoka. Nina swali kwako Mkude.
Hapana bado, ngoja, ngoja, ngoja.
Eh? Nina swali kwako.
Ngoja subiri.
Mkude, nina swali kwako, umeshatoka nje ya lami.
Eh?
Swali la pili.
Subiri kwanza.
Nitakupa fair round nyingine.
Ah.
Posta si unapitaga?
Sana.
Hivi lile sanamu liliwekwa na kina nani pale?
Ile sikumbukumbu ile.
Iliwekwa na kina nani?
Wakoloni.
Walikuwa kina nani? Ilikuwa ni mwaka gani?
Ah. Mangu bwana niandama.
Afu ile sanamu unapita sana pale Mkude.
Ya yule alikuwa bodyguard wa Mwalimu.
Julius Kambarage Nyerere, kitu kama hicho.
Alikuwa bodyguard?
Hebu niache. Mimi mbona nalopoka hivi?
Hebu ni
Waingereza si Wajerumani?
Waingereza eh?
Yeah, kitu kama hiko.
Waingereza ndo aliweka.
Waingereza ndo aliweka. Kwa nimepata.
Aliweka. Kidogo ulikuwa unaendea. Sio mwaka 1927.
Mwaka 1000?
927.
Hatari.
Lakini ukumbuke wale ni wanajeshi ambao walipigania uhuru vita ya kwanza walikuwa wanapigana. Ilikuwa ni vita ya kwanza. Kwa hiyo waliofariki vita ya kwanza wale pale ndo mmoja wapo ambaye amewekwa kumbukumbu.
Babako.
Next time usije ukasahau. Inabidi tukae kitala.
Wauni sio watu wazuri.
Wauni sio watu wazuri, round zetu zimeisha. Bwana Mkude, asante sana kwa kufika Rhapsody Masaki mwanangu.
Bwana nashukuru.
Mimi najua next time utafika huko au sio?
Pamoja.
Tutaumiza kama kawaida.
Pamoja.
Sawa.
TheBarTender.